Wakati baadhi ya watu hasa wanawake wakihangaika kwa muda mrefu kutafuta mtoto na inashindikana, kuna wengine wanafanikiwa kuwapata na wanawapoteza duniani, yani kuwaua. Leo hii nimefika katika kijiji hiki cha Ngoley iliyopo kata ya Mwada wilaya Babati mkoani Manyara, ambapo tukio la kutisha na la kusikitisha, mama mmoja aliyefahamika kwa jina moja la Mariam, mkazi wa kijiji hiki, asubuhi ya leo Agasti 8 mwaka wa 2025, kwa kutumia shoka alimgawanya mtoto wake vipande vipande bila huruma, na inaelezwa kuwa mara baada ya kufanya tukio hilo la kinyama na la kikatili, ndipo akashtuka na kuanza kupiga mayowe mwenyewe na majirani kukusanyika na kukuta tukio hilo tayari limeshafanyika. Wananchi wa eneo hili wamezungumza kwa uchungu na kwa huzuni kubwa, wakiomba tukio hili lisijirudie tena katika eneo lao.
Mimi kwa kweli naitwa Katarina Tegero, nimetokea Ngoley. Nimetokea Ngoley. Kweli cha kushangaza nimeona kweli mtoto amekatwa katwa na shoka na akiwa amelala kitandani. Nilichokiona ndo hicho. Ni mama yake mzazi ndo aliyefanya hiyo tukio. Mama ndo yule pale. Nimeona kweli mtoto ametenga mwili amekatwa katwa vipande vipande. Kwa mwili umetenganishwa.
Majina yangu naitwa Maria Dismas, ni mkazi wa kijiji cha Ngoley. Kwa kweli tumesikitika sana kwa tukio hili. Kwanza ni mara ya kwanza sana kutokea kitu kama hichi, kimetuumiza. Ni mwanamke mwenzetu na hatuelewi nini kimempata mpaka ikawa hivi. Tunashindwa kueleza. Kwa kweli tuna huzuni, tumeumia. Mwanamke mwenzetu kumgawanisha mtoto kama kuku inaumiza sana. Yaani paja hili liko huku, paja hili liko huku, kichwani hapa kamtwanga na hiyo shoka. Kwa mimi nilichokiona, hivyo ndivyo nilivyoona. Huyu mtoto anaelekea miaka 4. Yaani minne kasoro. Minne kasoro jamani, mimi najua.
Minne kasoro. Ni mtoto wa kike wa kiume?
Wa kiume. Mimi nilikuwa nyumbani kwangu, nikapigiwa tu simu, nikaambiwa huku kuna tukio limetokea la ajabu, njoo kimbia, mama fulani kafanya tukio hili. Kwanza nikajiuliza kwa sababu huyu mtoto ana jina la mtu ambaye ni mtu mzima yuko anakaa kule ziwani. Nikamwambia ni Chulo huyu mtu mzima, akasema hapana, ni Chulo yule mdogo, mama yake kamgawanyisha vipande vipande. Nimetoka nyumbani kwangu nimekimbia hivi unavyoniona, nilikuwa nimeacha kazi zangu, nilikuwa napepeta mbaazi nimeiacha, ndo nikakimbia nikaja nikakuta kitu kama hichi.
Mama huyu mnamfahamu?
Namfahamu vizuri sana.
Ni mtu wa namna gani?
Mwanamke huyu kwa kweli alikuja hapa, alikuja na mume wake. Sisi sio mkazi wa hapa, sio mzaliwa wa hapa. Amekuja ni Masai, ameishi na mume wake hapa, ametokea ziwani, wamekutana na mume wake ziwani wakaja. Ni mwanamke ambaye alikuwa ni mzuri tu, ana akili zake timamu. Lakini baada ya kubeba hii mimba kujifungua, ndo kidogo akili zake sijui ndo zikaanza kuhama. Anaweza akawa na tatizo la akili. Ni mtoto wa tano na watoto wanne, lakini mimi binafsi nimemshuhudia mmoja tu ambaye alishawahi kujenga naye hapa, kijana mkubwa tu. Mume wake ametoka ameenda shamba. Kuna dada mmoja yuko hapa ana kibanda cha chakula, akamwambia mwanangu akiamka umpe chakula kwa sababu mtoto mama yake ni mgonjwa. Yaani anaumwa huyu dada, kwa hiyo hawezi kupika, hawezi kufanya nini. Akamwambia mwanangu akiamka utampa chakula. Huyu dada akawa anasubiri mtoto aamke, mtoto hajaamka. Kwa maelezo huyu dada anasema kwamba dakika huyu dada akatoka nje, akapiga uwi uwi, jamani nimeua. Akamwambia unasemaje? Nimeua. Umeua nini? Nimemuua Chulo. Mtoto wake anaitwa Chulo. Umemuua yeye? Nimemkata na shoka. Basi huyu dada akaja, yuko hapo sasa hivi anatoa maelezo. Alipofika kweli akakuta mtoto kweli ameshagawanyishwa vipande vipande. Lakini yeye mwenyewe katoka kwa akili yake nje, kapiga kelele.
Kwa kukimbia baada ya
Hajakimbia.
polisi walimkuta hapa.
Hapo hapo alipokaa.
Nyumba yake ni
Hiyo.
Jina lako nalifahamu au nani?
Anaitwa Mariam. Sasa mimi sijui anaitwa Mariam kwenda wapi, lakini anaitwa Mariam.
Kwa majina yangu naitwa Paulina Paskali.
Kwa hili tukio kweli ndo mara ya kwanza kutokea kwa hapa na limetushtua sana. Yaani kwa lilivyotokea hivi tunamuomba Mungu yani iondolewe kabisa, yani sije ikajirudia, maana ni kama mkosi kwenye mtaa wetu. Kwa sababu aliyesababisha hili tukio ni kabila lingine. Sisi Wambugwe hatujawahi kitu kama hichi kutokea. Tunaomba yani wasirudie tena. Hao makabila wanaokuja tunawakaribisha kwa amani, naomba wakikaribishwa waishi kama wanavyotukuta sisi. Kwa kweli leo asubuhi tumekucha salama. Tulivyoamka hapa sisi majirani tumepita pita zetu hizi kununua labda mboga, ndo tunasikia huyu mama mwenyewe mwenye mtoto huyo ametoka nje analia, jamani, nimemkata mtoto wangu na shoka amekufa. Tukajua ni utani, kimbia ile tunakimbia, tunakuja kushuhudia ni kwamba ametenganisha miguu, mguu mmoja ameweka huku, mwingine huku, mkono ametenganisha hapa yenyewe amemkata mtoto, amemtoa kipande. Ndo tukaanza kuhangaika, tukamfunika funika huyo mtoto hapo, tukawa tunasubiri sasa afisa usalama waje. Kweli huyu mama alivyokuja hapa alikuwa vizuri sana. Huyu mama ameanza kunywa pombe, ndo hivyo akaanza kuharibikiwa. Kipindi cha nyuma hapo aliugua. Sisi wamama tukaona sio vizuri kumwacha mama mwenzetu hapa, tukakaa tukaongea, tuchange change kidogo tumpeleke hospitali. Tukajichanga tukampeleka hospitali, akapata huduma, akapewa na dawa. Sasa alivyorudi hapa nyumbani, hizo dawa alizopewa hakuzitumia, kasema mimi sinywi dawa yoyote, akatupa. Sasa alivyotupa hizo dawa, naona ile nanili homa ilimuathiri kwenye akili. Huyu mama ili tukio alilolifanya sio kwamba ni akili yake timamu, imeathiriwa na kupitia ugonjwa. So kusema kwamba huyu mama anavyofanya hilo tukio kwamba alikuwa analikusudia, ni kwamba zile akili zilikuwa zinashika zinarudi. Sasa katika alivyomkata kata hii akili zilikuwa zipo, zilivyorudi ndo kutoka kupiga kelele. Sasa ndo hivyo, huyu mama ni afya ya akili yani haiko sawa. Wakimpima wenyewe waliomchukua wanaweza akaona huyu mama kweli imesababishwa na yani akili yake haiko sawa vizuri.
Naitwa Soleh Abdurahmani Dohu almaarufu Mwasi. Tukio hili mimi limenikuta nikiwa shambani. Nilivyoambiwa kweli nguvu iliniishia. Nimetoka shambani nimeenda nyumbani. Kufika nyumbani kumwambia mwanamke, naye akaanza kulia kwa sababu huyu mtoto mwenyewe tulikuwa tunahangaika sisi wenyewe pamoja na baba yake. Mtoto amebebwa zaidi ya miaka 2 hajatembea. Ameanza kutembea, tukawa tunakuja hapa. Tunahangaika na babake. Hatimaye ndo hivyo mtoto ametembea anakimbia. Siku moja nimekuja hapa mtoto amenifuata mpaka pale, amekuja kunipokea mtoto huyo. Baada ya kuachana nao mimi nikaondoka. Leo tukio limenikuta nikiwa shamba. Ni tukio la kusikitisha na limetingisha Ngole nzima. Limetutingisha kweli, limetusikitisha kwa kiujumla. Kweli mimi nalionya hili tukio, sijui hata nisemeje. Tukio la kusikitisha, masuala kama haya kilichozungumzwa na afisa pale aliyeondoka, hii habari ya pombe ingeachwa, ingedhibitiwa, kudhibitiwa, mwenyekiti wa kitongoji pamoja na serikali ya kijiji waweze kushirikiana, hii habari iweze
Na inasemekana huyu mtoto alikuwa ni mlemavu.
Mtoto hakuwa mlemavu, amefanywa mlemavu na mama mwenyewe, kwa sababu mtoto amebebwa tangia amebebwa miaka yote hiyo, nafikiri zaidi ya miaka 2 huyu mtoto yuko mgongoni. Alivyoshushwa tu babake alivyoanza kumdhibiti, basi huyu mtoto nadhani ametembea. Afya ya akili huyu mama yuko sawa, ni kujifanya tu, ni pombe ndo imemzidi. Tukisema kiafya hayuko sawa, si kweli. Kuna kipindi wamekorofishana na mume wake, alikuja kukaa nyumbani kwangu, amekaa kama siku 4-5 hivi. Kilichokuwa kikimuathiri ni pombe. Kwa hiyo kwangu nilimzuia kunywa pombe, nimwambie nyumba hii hapa nywe huyu pombe. Kilichomrudisha kutoka kule kwangu, nafikiri alikimbia kwa sababu ya pombe. Na hapa nyumba hii ni ya mwanaume, ni ya kwao, sio ya kupanga.
Mimi naitwa Kimweri Juru. Ni huyu kijana ni kijana wangu, nilimzaa mimi. Kwa leo ili tukio hili lilitokea, Mimi nalinda huko shambani huko wanyama. Basi nilipigiwa simu kwamba lilitendeka hili hili na hili. Basi ndio mimi nikaja hapa. Wakati aliyomuoa huyu kijana alikuwa mtu mzuri sana, lakini sasa kuja kukuta pombe, akaanza kutumia pombe, ndio akawa vile ni pombe. Mi kila siku nawaambia jamani, punguzeni pombe, hakuna. Punguza mama pombe, hakuna. Akili kama ni akili kuna nini, akiwa hajanywa pombe hana shida, lakini akinywa pombe, pombe inampeleka vibaya. Hata ile tukio mimi naona ni pombe, lakini kwa leo sijui kama ameonja. Kuishi kwao ni kawaida tu, hata kama wamepungukiwa chakula, si wanakuja kwa mzee wanapata kila kitu, msaada. Hakosi msaada. Kipindi cha hapo katikati, hata kupika kwenyewe ni shida, anakumbuka pombe tu. Kilichomletea mama madhara ni pombe. Akiwa hajanywa pombe ni mzima kabisa, shikamoni ya kutosha, ana heshima. Pombe ndio ilimfanya hivyo, na hii kusofika, amesofika ni pombe.
Naitwa Jackson Baranda Mombo, naishi kijiji cha Ngole, kitongoji cha Vitwe, na ni mwenyekiti wa kitongoji pia. Matukio ya leo, tukio la leo nilikuwa niko shambani, nimepigiwa simu kwenye muda wa saa 4:30 hivi kwa kuna tukio limetokea kwenye kitongoji changu ambacho ni kitongoji cha Vitwe. Baada ya kupata hiyo taarifa, nikawa nimempigia mtendaji wangu wa kijiji kwa kumjulisha kuna jambo limetokea pale kitongojini kwangu. Akaniambia na mimi tayari nimeshafika kwenye tukio. Nilivyouliza ni yule bwana aliyenipigia simu alikuwa anaitwa Jeremia. Nikamuuliza ni vipi, tukio gani? Akasema kuna mama anaitwa Mariam, kwa jina la maarufu kabisa sisi tunamfahamu Mama Chulo, kuwa amekatakata mtoto wake, amemgawanyisha vipande miguu tofauti. Basi na mimi nikatoka hapo shambani. Baada ya kufika ni kweli nikaenda kwenye tukio nikashuhudia, nikakuta hicho kitendo kimefanyika na mtoto amelazwa hapo na mtuhumiwa alikuweko pale ndani. Kwa kipindi cha nyuma kwa kweli mama alikuwa hana shida kabisa, ila alikuwa ni mlevi wa kunywa pombe sana kwa mara kwa mara kila wakati. Na huyo mtoto pia alikuwa ni kama mlemavu kwa sababu alikuwa amembeba kwa muda mrefu sana. Alafu ndani ya huyo mtoto ana miaka 2 kama na miezi kama kadhaa hivi. Sasa baada ya hapo tena huyo mtoto baada ya babake alikuwa na kazi wani, alivyorudi akawa anampa nini? Anampa mazoezi. Mtoto ana ndani ya miezi kama 4 hivi amepata nini? Amepata nguvu za kutembea. Sasa ndio hapo sasa hatuelewi ni nini kilichompata mama. Mama baada ya hapo kuna muda ameugua kama muda fulani hivi. Akawa ameenda kupata matibabu. Baada ya kupata matibabu yule mama akawa yuko tu pale ndani anashughulikiwa na wifi yake. Tukio kwa kweli hata sisi tunashangaa, ila kwa kwetu kwenye kitongoji chetu na kijiji chetu ndio tukio la kwanza kabisa kuona kwanza kitu kama hicho. Nitaingia kwa umri wangu nilionao, sijawahi kuona tukio kama hilo. Ili tukio kwanza limesikitisha sana kwa wananchi.
Nini unaambia wananchi wako kwa sasa?
Kwa sasa hivi wananchi kwa kweli tujiepushe tu na mambo. Ukimwona mtu labda akili yake sio nzuri sana, tusiwe mbali na wao. Natakiwa tuwe na wao karibu kwa kweli, na kila wakati hao watoto tusiwe tunawaache, yani na mtu ambaye unamuona hana afya ya akili timamu.
Baada ya tukio hilo kulifanyika, alikimbia au mlimkamata?
Hajakimbia, alikuweko pale pale. Zilivyochukuliwa tuseme, yani baada ya kufika pale nilimuuliza mtendaji vipi, akasema tayari ameshaufahamisha uongozi wa polisi. Ndio tukaendelea kusubiri polisi. Baada ya muda kidogo polisi kata akawa amefika, tukaendelea kusubiri polisi kutoka wapi? Kutoka Babati sasa kwa ajili ya uchunguzi zaidi na madaktari. Mtuhumiwa anaitwa Mariam Abdalla Mohamed. Anakadiria kwenye miaka 50 hivi na kitu.